Miaka hiyo sana yani.
Umeona?
At least nyimbo za kipindi hicho zilikuwa kama zina kataarifa fulani, zina ujumbe fulani na nini.
Of course, yeah.
Yeah, ila da jinsi ambavyo sijui tulikuwa tuna enjoyje zamani. Yani sinashindwa kuelewa.
Watu walikuwa wanaandika sana mzee.
Yeah.
Anaitwa Ali Kiba, tuwapende yatima, au sio bana eh?
Ali Kiba long time.
Kwa sababu gani nimeanza na hii ngoma? Ehe, bana, kwanza mambo ni aje msikilizaji?
Bana mzuka, mapambano mengi.
Peace is the president, my brother from another mother.
Niaje? What's poppin'?
Au vipi bwana? Bwana, nimeanza na hii ngoma tuwapende yatima. Kwanza huu mwezi wa sita mimi nilikuwa nazaliwa, of course. Nadhani unalifahamu hilo.
Yes sir. Yes sir.
Nimepata wishes nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba tulikutana watu wote ambao tunazaliwa mwezi huu wa sita, tukajiita June Heroes, au vipi?
Oh yeah. June Heroes.
Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu jana siku ya Jumamosi tuliweza kukutana team June Heroes, tukaenda kutembelea kituo cha watoto yatima, au sio bana?
Okay. Okay. Okay.
Tukapeleka zawadi, tuka have fun. Nilifurahi kwa sababu katika kusherekea siku yangu ya kuzaliwa niliweza kuwapa faraja watoto yatima. Hiyo kwangu ilikuwa kama ni sehemu mojawapo ya baraka sana, unajua Peace, eh?
Oh yeah. Yeah, yeah.
Na ukizingatia tulikuwa tunafikisha miaka 2 tangu tumeanza kuwa on air, kuaminiwa, tumekusanya watu wengi, tumegusa maisha ya watu wengi sana, au sio bana, eh?
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Lakini isitoshe na mimi mwenyewe maisha yangu yamegusikika.
Yameguswa.
Au sio? Lakini kubwa zaidi mimi nafurahi sana kufanya kazi na Peace is the President, mwanangu since day one, kabla hata ya hizi media, kukutana kwenye media, si ndio?
Oh yeah. Oh yeah. Mapambano makali sana.
Tulianza Chemist tukiwa mtaani mpaka tuko hapa tulipo.
Yeah.
So team June Heroes, shout out sana kwenu. Lakini pia ile moment, unajua Peace, nilikutana na watu wengi, nikapata rafiki mpya, daktari. Wewe ushakuwa na rafiki ambaye ni daktari?
Yeah, ninao wawili watatu.
Sio vichocholoni, au sio?
Eh, very good friend.
Muhimbili, Amana,
Na hapa Keruki pamoja na kuna binti mmoja hivi anaitwa Asia.
mtaje, shout out kwake pia. Mtaje. Shout out pia kwa Karin, ni daktari kutoka pale Amana, tulikuwa naye jana, au sio bana?
Oh yeah. Okay.
Amekuwa rafiki. Kwa hiyo kwa wanangu wote ambao utakuwa na challenge yoyote ukaenda pale Amana, madaktari wote wanafanya kazi vizuri, lakini kuwa na mtu ambaye unajua kabisa nikienda Amana pale nitakutana na Dr. Karin, au vipi, ni msichana mmoja hivi anajitambua mzuri, umeona, anahudumia vizuri. Kwa hiyo hata jana katika ile safari yetu tulikuwa na uhakika pia hata changamoto za hapa na pale ingetokea, tulikuwa na madaktari, mafamasia pia. Shout out pia kwa Lisa ambaye mbeba maono, alikusanya watu wote ambao tulizaliwa Team June, June Heroes, Omari Lungusha pia shout out kwako, au vipi bwana, yeye ndo alinipa mchongo bwana wa Msiri, hebu ibuka hapa.
Safi. June Heroes.
Shout out pia kwa Karma Story tulikuwa naye pia.
Oh yeah.
Sijui kama naye anazaliwa mwezi wa 6, Karma Story ambaye ni blogger mkubwa. Liz, nani yule comedian, sorry jina lake linanichanganyaga kidogo, au vipi anaitwa Lazi, kitu kama hicho, comedian, mshikaji wake sana na Karma Story. Kwa hiyo tulienjoy, lakini nilichofurahi zaidi ni kuona kwamba tumegusa maisha, yani kwa mara ya kwanza, unajua Peace, tumefika pale, tume have fun, tumekula pamoja, tumetoa zawadi.
Yeah.
Kwa hiyo Team June Heroes haiishii kwa watu wa June. Mtu yoyote ambaye anaweza kuwa anaguswa
Okay.
kujoin kwenye hii movement au vipi, unaweza ukanicheki pia kupitia namba yangu ambayo inapatikana WhatsApp tu kujoin. Kuna huo utaratibu pia ambao huaga unakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu imekuwa ni kitu kikubwa sana, na baadaye baadaye hivi baada ya show nitakuja kuwapa matokeo yote ambayo yalitokea jana, au vipi.
Okay.
Kuwagusa watoto yatima ni sehemu mojawapo ya baraka sana, au sio bana Peace?
Oh yeah. Oh yeah.
Na sisi kama Msiri na Wana tutaanza hizo movement pia, Mwenyezi Mungu akitubariki huko mbele ya safari. Hata leo tulipokuwa kwenye gari nilikuwa naongea na Sean, kaambia tunabidi tuanze kufanya sisi kama yani tusisubirie sometime kualikwa bwana kuna 1 2 3, no, tunapata pesa chochote kitu tunatoa kwa ajili ya watoto yatima, au sio bana, na watu wasiojiweza, si ndio hivyo mwanangu?
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah bana, show ndo kwanza inaanza dakika 10 tangu ilipofikia saa 9 kamili.
Amazing kabisa.
Chama la Wana hila hapa mpaka time ya saa 12 kamili tukiwa na sign out.
Yeah, je. Yes sir.
Inakuwaje? Tumeshaugawa mwaka Peace, na leo ni tarehe 29, au vipi?
Mwezi wa 6. Oya, mwisho wa mwezi kabisa huu hapa.
Ehe, tunaelekea kwenye uchaguzi, tuko kwenye msimu wa Sabasaba, unasikiza Msiri Na Wana au vipi bana, wabunge sasa hivi bunge limeenda kuvunjwa nadhani, si ndio?
Yeah man. Hivyo. Hivyo. Rasmi nafikiri tarehe 1.
Tarehe 1, si ndio? Rasmi itakuwa tarehe 1. Lakini nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona watu wengi pia wamechukua fomu kwa ajili ya kuonyesha nia kutetea majimbo yao.
Bwana we. Hivi blaza Ombea naye ni kweli amechukua eh?
Wambea?
Nani chief?
Sijajua, mimi nimepitia mitandaoni, kuna wanangu pia baadaye tutawarusha.
Yeah.
Unajua mtu mimi nafanya kipindi cha Wana Tukutane Oktoba kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, sio tu kushiriki kupiga kura, hata kushiriki kuwa mgombea kupitia chama chako unaruhusiwa pia kama kijana.
Yeah.
Kwa hiyo nina imani bunge la mwakani baada ya uchaguzi kutakuwa kuna vijana wengi, lakini wasiwasi wangu tunaona
Yeah. Sasa bunge litakuwaje hili?
wasanii wako wengi sana.
Hili bunge litakuwaje hili? Kwa mfano ikatokea
Tunaangalia sera, lakini pia wale wanaochuja wanaitwaje wale? Wajumbe wasiangalie majina kwa sababu fulani tunamjua sana, mwingine no.
wajumbe
Tunahitaji serikali ambayo wenye vijana wanajielewa, wanajua nini wanacho.
watu ambao unawaweka pale bungeni lazima ujue unamweka nani.
Kwa ukimweka mtu kwa sababu tu ana followers wengi itakula kwako au vipi?
Kabisa kabisa.
Kwa ukimweka mtu kwa sababu labda kuoneana haya itakula kwako. Lakini mimi nawapongeza kwa vijana wenzangu ambao wameonyesha uthubutu wa kwenda kuchukua fomu. Kila chama pia, yoyote ambaye atachagua chama chochote kwenda, sisi tutampa mashavu, tutampongeza kwa kuwa anaenda kuikomboa Tanzania mpya, au sio bana? Kwa hiyo hongereni sana.
Yes.
Lakini time ya baadaye mwanangu, kwa wale washikaji zangu, unajua mimi nitafurahi kuona washikaji zangu watatu wanne ni wabunge.
Yeah.
Au wamepitishwa kuwa wabunge.
Ni njema sana.
No, wamepitishwa na chama chao kugombania ubunge.
Kugombea, yeah.
Au vipi? Mimi nitawasapoti na nitafurahi kuona mwakani tunapata serikali ya vijana ambao ni wachapakazi, au sio bana?
Yes.
Yes sir.
Kuwa mchapakazi tu.
Bana, kama nilivyokuambia, Peace Show ndo kwanza inaanza. Hatujaonana Peace, eh?
Hatujaonana.
Na we ni timu Simba, pole sana.
Of course, mi sio football fan, lakini it's all good.
Yeah.
Mi sio Simba wala sio Yanga, ila mimi nashabikia mpira wa Tanzania, so yeah, yote ni mazuri tu. Yani,
Mimi napenda mpira ila sio mshabiki wa mpira. Kwa kuna muda sometimes nakuwa sipati zile details za kujua kwamba sasa hivi kuna kitu fulani kinaendelea, kuna nini.
Yes. Yeah, za ndani. Yeah.
So nikakutana na mtu mmoja kwenye ile mechi sasa, kwanza ilikuwa ile wiki iliyopita ambayo ligi ilikuwa inaenda kufungwa, sio? Kaniambia bwana, leo tuna mpira 1 2 3 4 5 6. Da, kweli kuna mpira. Lakini simaanishi kwamba kwa sababu watu wengi mashabiki mimi nafuatilia, ila napenda kusikia Simba ameshinda, au sio bana?
Okay.
Napenda kusikia Yanga ameshinda kwa halali. Napendaga tu zile vurugu vurugu watu wanavozomeana na nini. Sasa kwa sababu mimi na short temper, kanikuta ushabiki kasema mambo haya.
Utakuja kunyooka wewe, uache tu.
Yeah, haya mambo sio poa kabisa, au vipi eh? Bana, kama wewe una kitambulisho cha kupiga kura basi ni mwana, au sio bana eh?
Kabisa kabisa.
Kubwa zaidi ni kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, tuko tayari kukutana Oktoba wana wote, au sio bana eh? Na wiki itakayokuja baada ya show yetu nyingine kuruka TBC1 ya Wana Tukutane Oktoba, nilikuwa Kigamboni bana.
Okay.
Watu, mimi nafurahi sana kuona vijana tuko potential kufanya mabadiliko na kushiriki kwenye uchaguzi, si ndio? Lakini pia kuna wanetu pia wako mavyuoni sasa hivi, tunaamini ni wanafunzi, lakini kitendo cha kuwa chuo ina maana uko umeshafikisha ule umri wa miaka 18 na kuendelea.
Yeah.
Mwingine ana miaka 23, mwingine 24, mwingine 19.
Yeah.
Kwa hiyo this time around nimeplan bwana, Wana Tukutane Oktoba nizame kwenye container jipya. Kwa hiyo nitakuwa na tour ya kutembea kwenye mavyuo au vipi?
Okay.
Tutaanza na UD pale, tutapiga story na washikaji zangu waniambie jinsi gani ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Unajua hakuna kitu kizuri Peace kama kuwa na maamuzi kwenye taifa lako eh?
Kabisa as kijana.
Yeah, kwamba mimi namtaka huyu, simtaki huyu, huyu ndo ataniletea mabadiliko.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukimchagua akija kuleta meusho, una uhuru wa kumwambia uliniambia hivi nikuchague, sasa vipi, kuliko kuto kushiriki kabisa na kuwa jau jau, au sio bana eh?
Yeah.
Yeah, bana, DJ 6 White kashafika Kwa ajili ya kutubuluzia au vipi?
Yeah. Hivi Baba Eva amechukua nani wapi?
Yeah. Kigoma.
Okay.
Kigoma nahisi Kigoma nimeona watu wengi wakim namna gani. Mimi nadhani tumpishe kwanza DJ Six White afu tukirudi tuje kwanza hao wanetu waliochukua
Tazungumzia form.
form, una matumaini nao?
Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Yeah, basi ndio hivyo. Bana DJ Six White huyu hapa. Hii hapa ni Msiri na Wana mpaka time ya saa 12 kamili. Babi Shomba in the building. Engineer Kabenda, watu wamemisi somo lako, tutakuwa pamoja, si ndio bwana?
Balete. Yes.
Leo ni mastori tu kuelekea uchaguzi sana sana, au sio?
Yeah.
Lakini zaidi ya yote ni kwamba shamaliza ango ya kwanza kwenye huu mwaka 2025. Sasa kama unatusikiliza tu afu unaacha kama yalivyo, finali inakuja, au sio bana?
Tutaulizana.
So leo ni tarehe 29 mwezi wa 6, tukiwa tumefunga kabisa, tunaenda kufunga huu mwezi wa 6. Shout out pia kwa Team Junior Heroes, tumefanya kitu kikubwa ndani ya mwezi.
Yeah.
Tunashukuru Mungu na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya baraka zaidi kwa kuwa tumegusa maisha ya watu. DJ Six White huyu hapa anakuja katika 1 na 2 kwenye lile on deck.
Amen.
Yeah, tumpe kwanza tumkaribishe hivi, si ndio?
Yeah.
Yeah. Six White.
It's time. It's time. Ni muda wa kula ngoma. Wa kula ngoma. On deck. Hapa hapa. Hapa hapa.
Mzee umeumiza sana, hasira za nini hizo zote?
Hasira za nini? Hasira za nini wewe?
Mana ataka kuniua bure wana.
Sister Wise kaumiza sana.
Wewe.
Unajua okay, nakumbuka Shoni, kuna nilikuwa nafuatilia show yake ya TV, kuna Ijumaa moja nakwambia kuna watu unajua wanasahau kwamba mimi ni mtangazaji bora Afrika. Kwa hiyo washaanza kusahau, ngoja niwakumbushe. Nimefanya kuwakumbusha tu.
Vijana ba.
Kwa hiyo unataka kusema nini labda?
Msiri
Vijana bana.
Unataka kusema nini?
yaishi hapo, msiri mchonganishi sana.
Vijana ba.
Kitu gani unachokizingatia kabla kuingia kwenye kazi yako hii? Yaani una show Msiri na Wana, una show kule kwenye TV, una show kwenye event fulani, kitu gani cha kwanza ambacho unazingatia ili kuhakikisha burudani unaitoa ipasavyo?
Oya mziki sia, tikisa kichwa kidogo.
Kichwa kidogo.
Ya lazima ukubaliane na mziki kwamba yani upende ile kindakindaki. Kiupenda kindakindaki utaufuatilia kwa ukubwa sana.
Winji winji.
Kwa hiyo unacheza na hisia za mashabiki. Kwa mfano hapa usipige tu kama unapiga mwenyewe, japokuwa watu waoni, lakini ukiimagine kwamba na watu milioni kadhaa hawa hapa, unaweza kufanya ambacho unafanya.
Wanaitikia audience. Sawa, we ni moja kati ya ma DJ ma handsome sana hapa Bongo FM kwa mujibu kwa mujibu. Kuna mtu aliniambia, jamani jamani, DJ Six White kwanza ni handsome yule, kaambia hana matunzo.
Mujibu wa
Hiyo peji gani?
Nitakudondoshea. Tunaenda kwenye uchaguzi sasa hivi na tumeukata mwaka, nikiwa na maana kwamba kama kijana mpambanaji unajua kabisa lazima ucount kwamba bwana nishafikisha miaka 18, hiyo ya kwanza, ina maana unaenda kwenye utu uzima.
Sawa. Sure.
Six White inawezekana una miaka 30 na 20 na, au sio bana? Unaona kabisa 40 na, unaona da wanangu 90 na ngapi?
40 na
Ukianza kuhesabu mwenyewe, wanangu nimezaliwa 90 mjue. Mpaka kuna ile goma au mmeniloga. Mliko stamina yuko Jmo, anaambia wanangu nimesoma sana kazi sipati wanangu.
Kuna oya ukatishe msili.
Angalia kama ni gari TZA, TZB, TZC, E, hata taxi una.
Nikukatishe kidogo msili. Kuna station moja nilikuwa nasikiliza usiku, kuna vile vipindi vyao vya watu wazima ya usiku, anakwambia sasa wewe unataka kuoa na miaka 30, miaka 20 ya ndoa, 50.
Ndio mapenzi mapenzi.
Baadaye unaweza kung'ang'ana na nguvu za kiume. Oh, Adam bado changa.
Yeah.
Yeah, swali langu lilikuwa kwamba tumeshakata mwaka 2025 sasa hivi. Na maana kama kuna biashara ulianza, kama kuna movement, unajua ile huu mwaka wangu, au sio bana?
Yes, sir.
Wewe umejipangaje? Na swali la pili, tunaenda kwenye uchaguzi sasa, wewe kama DJ au vipi? Na tumeona sasa hivi watu wengi sana wanachukua fomu kwa ajili ya kugombea. Mimi nataka kusikia
Ngoja nianze na hiyo ya kuchukua fomu hapana. Ila inshallah.
Huwezi kugombea. Kwa hiyo wewe uko tayari kuna nini kutumikishwa tu, yani sijui nitumie lugha gani nzuri, yani uko tayari kuongozwa, sio kuongoza.
Hapana, kila mtu ukiamua kujiongoza au kuongoza wengine inawezekana, lakini nadhani wakati wangu bado hujafika. Huu mwaka huu ngoja niwaachie kwanza nyie kina Msiri.
Au sio?
Inshallah ikifikia wakati ambao naona sahihi kujihusisha huko nitajihusisha.
Lakini kwenye kupiga kura fresh.
Kichinjio kipo.
Au sio? Basi hela no, wewe sio mtaalamu sana wa kuongea, mikono ndio inaongea sana.
Yes sir.
Sikuulize maswali magumu.
Sure.
Au vipi?
Yeah.
Dr. Babishomba yupo hapa, atapanda kuanzia saa 10 kamili na tumebakiza dakika kama 7 hivi za Babishomba kupanda. Tusaidie kwanza kuswitch hapo kwanza. Alafu Babishomba akisign out, wewe utaenda kula. Alafu time ya baadaye itakuwa mpango, si ndio? Peace.
Mshua.
Yeah man.
Niaje.
Peace moja kati ya wanangu ambao mimi nakukubali sana.
Salute.
Nadhani hilo unalifahamu. Ila nachoshukuru kwamba unikubali.
Salute sana. Okay.
Kwa hiyo mimi sihangaikagi na watu ambao wanikubali.
Okay.
Ila mimi ninachofanya ninawakubali wanangu.
Okay.
Au vipi?
Sawa.
Tunaenda kwenye uchaguzi, lakini pia tumeukata mwaka sasa hivi, mwezi wa 6 ndo huu hapa tumeumaliza, tukiwa tunakumbushwa kwamba okay, miezi 6 ya mwanzo kuanzia January mpaka sasa hivi mwezi wa 6, na mwaka una miezi 12.
Okay.
Sasa ndani ya miezi 6 hii pisi, kitu gani ambacho umekifanya mpaka unaanza ukasema sasa namshukuru Mungu, nashukuru serikali yangu, najishukuru mimi mwenyewe, nilipanga kitu fulani ndani ya mwaka 2025 kwa mujibu wa kwamba huu mwaka wangu. Hebu tupe ushuhuda kidogo, sio kila siku kanisani tu kutoa ushuhuda.
Kwanza mwaka huu cha kwanza ambacho nimefanikiwa kufanya, nimefanikiwa kuconnect. Umeona bwana, yani kuwa connected na watu wengi sana kwenye tasnia mbalimbali. Unajua kuishi mkoa huu alafu ukiwa huna connection ni moja kati ya failure kubwa sana.
Hata msibani unaweza usipate msosi.
Unaona bwana, connection ni kitu kikubwa sana, na ukishapata watu tayari unakuwa kama umeshatengeneza platform tayari, sababu watu ndio platform.
Sure.
Umeona bana, kwa hiyo huwezi kujulikana na mtu yote kama watu hawajasema yule jamaa tumpe kitu fulani. Sehemu nyingi tunapita tunaweza kupenetrate kwa sababu kuna watu wanaamini kile ambacho tunakifanya.
Sure.
Kwa hiyo mwaka huu moja kati ya kitu kikubwa ambacho nimekifanya, kwanza nimefanikiwa kuconnect, lakini pia ni mwaka ambao nafikiri ilikuwa ni zamu yangu
Kwenda on tap.
dunia kujua capability, uwezo na kila kitu.
For real.
Nilikutana na ndugu mmoja juzi akaniambia, sasa hivi bro, hatuna namna. Sasa hivi tumemaliza kuambia watu kwamba we can do it.
Yeah.
Yani sasa hivi tumemaliza kuambia watu kwamba tunaweza kufanya. Sasa hivi sasa tunataka tuone change. Tunataka tuone mipunga inaingia kwa sababu tayari tushawaambia. Kama kusema bana huyu jamaa mimi najua jamani, mimi nipo hapa najua inatosha.
Tushaambia. Kwa zile hustling, uvumilivu na nini, sasa ni muda wa matunda sasa.
Sasa hivi sasa ni matunda. Kwa hiyo ndio maana pia tunaweka platform mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kupata matunda.
For sure.
Kwa hiyo mwaka huu pia ni mwaka ambao nimereflect sana, nimekuwa karibu sana na Mungu.
Miezi 6 bado mwaka tujamaliza. Miezi 6 hii ya kwanza sasa.
Yes, miezi 6 hii ya kwanza nimeamua kudedicate sana kwa Mungu kwa sababu nilikuja kugundua kitu kimoja. Kuna mistake nyingi ambayo nilikuwa nafanya nyuma pia ilikuwa inasababishwa na kutokuwa karibu na Mungu pia, unajua.
For real.
Ya, lakini pia mwaka huu kikubwa sana ambacho nimekifanya ni kuendelea kuwa kwenye timu ya Msiri na Wana kwa sababu ya matokeo mengi ambayo yameletwa na Msiri na Wana, ikiwemo kukutana na watu wakubwa sana ambao mimi kwenye maisha yangu ni life changes.
For real. For real.
Unajua bwana, mtu kama Dr. Babishomba, mtu kama Engineer Kabenda. Hao ni watu ambao mimi mara nyingi akina Luvanda, umeona.
Akina Luvanda wale.
Mpaka leo nilikuwa naangalia status za MC Mtama, umeona bana, ni watu makini sana.
For real.
Sio rahisi kukutana nao hao watu kwenye sasa kwenye daa ambayo iko busy sana kama hivi. Umeona bana. Kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa ambayo pia imenifanya ni furahi ni kujifunza zaidi kwa watu ambao wameenda. Unajua watu ambao wameenda kukutana nao alafu upate hata dakika 20 tu za kuwasikia wakizungumza na wewe ukiwa kwenye room moja, sio rahisi sana.
For sure.
Kwa hiyo matokeo ya Msiri na Wana as a foundation, as a show, ni success kwangu mimi kwa miezi hii 6 ambayo nimeingia 2025.
5.
Umeona bana. Kwa hiyo yako ni mengi, lakini mengine yote tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho tumekifanya mpaka sisi tuko hapa.
Swala la uchaguzi, kuelekea uchaguzi tutaongea awamu baada ya Babi Shomba kuondoka au vipi bana?
Okay.
Yeah, pale tuna story nyingi sana bana. Mimi leo nimekuwa excited, lakini moja kati ya vitu ambavyo waga nakumbuka kwako kipindi tunapata nafasi hapa Bongo FM, kaniambia sasa Msiri bwana, we bwana tuna deserve kwa sababu kuna muda tulikuwa nataka hata tupitishe bakuli, au sio bana? Tupitishe bakuli kwamba mwanangu sasa tukuchangie uondoke, au sio bana?
Uende.
Lakini kama jinsi ulivyozungumza kwamba huu ni muda sasa wa kupata kile ambacho tulikipanda kwa muda mrefu. Sasa mimi na Pisi tumefika hapa, tunaweza tukakwambia haina haja wewe kutuambia nini ulichokifanya, lakini sema na moyo wako kitu gani ambacho umefanya ndani ya miezi 6 hii, ili tunapoelekea miezi 6 ijayo mwezi wa 12 tukikaa hapa basi tuwe na namna ya kuzungumza. Mimi nazungumza kama mtangazaji ambaye ndo kazi yangu na nilisha na nivisha na yasababisha maisha mengine yaendelee, na wewe unazungumza kama nani? Na harakati zako umezianza vipi? Hebu amka mwanangu, Chima Keke anakuambia toka magetoni au vipi, kapambanie kombe kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, si ndio maana yake bana? Babi Shomba ndio anafuata sasa hivi au vipi kwenye zile tips za dokta. Kwa hiyo ongeza sauti ya redio yako kama uko kwenye mwendo kasi, kama uko feri, kama uko kwenye kituo chochote cha basi, uko kwenye ofisi yako, umeshatoka kanisani, umeshamaliza kufanya usafi, 9 hii hapa inaingia 10 kamili, basi tusikilize.
Tips doctor.
Engineer Kabenda yuko around kwa ajili ya kukupa madini au vipi kupitia segment yetu ya Wana Tuongee. Na hapa tunazungumza kuhusiana na mafanikio, tunazungumza kuhusiana na maisha, tunazungumzia kuhusiana na mapambano ya kuhakikisha kesho yetu inakuwa fresh. Duniani hatujaja kuzurura zurura. Ukiona mpaka sasa hii upo, unapumua, una afya njema, basi bado una mpango na Mungu au vipi kuhakikisha wewe unafanya changes kwenye hii dunia.
You have a purpose, eh?
Mimi naitwa Msiri Brain, niko na Peace the President, na hii hapa ni saa 10 kamili. Twende tukapay bill, tukirudi anakuja Babi Shomba.
Daktari.